Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na tukio ambalo limetokea jijini Dar es Salaam huko Kilakala. Kilakala bwana, huko ni Yombo, sawa, huko ni Yombo Kilakala. Hii bwana kuna guest house huko ambayo yametokea mazito kweli kweli siku ya jana, na tumefuatilia hii habari kwa ukaribu kabisa ili tuweze kufahamu, maana tulipatiwa clip tu, sasa ikabidi kwanza tuifuatilie tuone nini kimehappen. Kilichotokea bwana ni kwamba ikiwa tu ni Ramadhani imeisha, sasa mambo yanaendelea, nadhani watu wanaendelea kufanya mambo yao, na huyu hapa bwana ni hili tukio limetokea huko, ni mke wa mtu amefumaniwa mchana kweupe akiwa na mchepuko guest house. Sasa huyu mwanaume bwana amepatiwa taarifa na baadhi ya watu ambao wanamfahamu mkewe kwamba yuko guest, hivyo basi moja kwa moja jamaa akaenda mpaka pale na kweli kwenye kashikashi za hapa na pale akafanikiwa kumchomoa mkewe kweli akiwepo pale. Sasa wakati tukio hilo lote linatokea ni kwamba mashahidi walikuwepo, watu ambao waliokuwepo pale majirani na gesti hiyo walikuwa wameshaelewa mchezo na kitu ambacho kinaendelea, kwamba mwanaume amekuja kumfumania mkewe gesti, na watu wakajaa na video zikarekodiwa, na moja kati ya video ndo kama hiyo hapo unavyoiona hapo, ni kwamba mke wa mtu unaambiwa sumu, lakini hakukuwa na mbilinge zozote zile, kwa sababu mwanaume ambaye amefumaniwa hakuonekana, yani hakuonekana. Nadhani alipata upenyo wa kukimbia, lakini nadhani angepatikana ingekuwa ni ngori kweli kweli, na sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine labda. Lakini kwa hiki kitu ambacho kimetokea ni kwamba tu mwanaume amekuja kumchukua mkewe, na hatujajua kwamba nini kimetokea huko, kwamba ni mahusiano yao yaliendelea, wamekanyana, wameenda kwa wazazi, wamepigana au nini kimehappen, lakini bado tunaendelea kufuatilia tukio hili tuweze kufahamu nini kilitokea baada ya hapa. So huku ni Yombo Kilakala na mashahidi ndo kama hivyo unaona hapo video the way mambo hapo yalivyokuwa. Umeona? Hebu sikiliza kwanza hapa uone ngori jinsi ilivyokuwa.
Kafumaniwa jamaa ameolewa.
Ni mabango ya Simba.
Yule alihifadhi bajaji ikamgonga.
Necha bi harusi. Bi harusi huyo. Jojoje. Jamani.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa.
Eh.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa huko Yombo Kilakala, lakini watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya matukio ambayo kidogo yamegusa hisia za watu wengi. Ukizingatia kwamba ni siku chache tu, hata zile sita za Ramadhani hazijaisha, tayari mambo kama haya yameanza kuhappen. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja ku maoni, ngoja nicheki hapa kwanza baadhi ya comment. Huyu hapa anaitwa Smart Point amesema kwamba kimaadili ni kosa ila kisheria sio kosa. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba eti upwiru huu msamiati. Kuna mtu amesema bwana, macho yenu yanaona kama mimi, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema sasa mbona mwanamke peke yake ndio anayezomewa? Sidhani kama kuna mtu hapa aliyezomewa. Naona watu, huyu mwanaume alivyoenda kutoka na mkewe humo ndani, watu walikuwa wanashangilia. Watu walikuwa wanashangilia tu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba sasa mwanamke peke yake ndo anazomewa. Kuna mtu anasema bwana, ila Watanzania bwana ndo wapige vigelegele kweli baada ya mwenzao kufumaniwa na kutolewa humo ndani na mumewe. Kwa mtu amesema bwana, cheti cha ndoa hujui kama ni cha serikali, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba amri ya sita inasema usizini. Sasa amri ya sita imemponza vipi aliyefumaniwa? Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kweli hakuna kazi, yani wamejazana hapo kutizama aibu ya mtu, pengine na wao pia wanafanya makubwa kuliko hata hayo tuliyoyaona hapo mtaani kwao. Huyu anazungumzia watu ambao wamejikusanya pale mtaani baada ya kuona tukio hilo. Anadai kwamba wengine wanafanya mazito kuliko hata yale. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kwa mtu amesema kwamba sema bongo tusipokuwa na kazi Tusiokuwa na kazi ni wengi kumbe. Salome amekuja ameandika kwamba bwana jamani, kumbe kuchelewa kuamka ni shida sana jamani, nipo hapa hapa na sijui au hii habari sio ya leo. Huyu nadhani anakaa huko huko Yombo. Sasa ameshangaa kwamba yeye amechelewa kuamka, ili tukio limempita. Anakuja kuliona mitandaoni. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, hii ni aibu. Huyu anaitwa Son Bae ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, chimbo letu hilo la magazeti. Huyu nadhani anaujua huo mtaa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile comment hazikuishia hapo, comment ni nyingi. Comment ni nyingi sana kusema ule ukweli kuhusiana na hili tukio, comment ni nyingi tu. Kuna mtu anasema kwamba bwana, mtu anasema kwamba mke wa mtu alikuwa anajitafutia chochote kitu, jamani, mbona mnamdhalilisha? Kuna mtu anasema hata kuripoti habari mmetuchekesha kweli kweli. Kuna mtu anasema bwana, mbona mlango wa nyuma hakuna, ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema kwamba da, huyu mwanaume kweli amejikaza, sio poa. Angekuwa mwingine angeshaanzisha kisago hapo hapo. Umeona bwana, mambo hayo. Watu wanakuambia kwamba huyu jamaa aliyekuja hapa kumchukua mkewe eneo la tukio, wanadai kwamba kweli amejikaza. Of course kweli huyu jamaa amejikaza, maana amemshika tu mkewe kaingia humo katika hiyo nyumba, alafu akatoka mlango wa nyuma akiwa na mke wake amemshika mkono, mke wake amevaa dera, wakatimua. Lakini angekuwa ni mtu mwingine kweli, hapo bwana ingekuwa ni vuta ni kuvute, ingekuwa ni segere ndombolo ya solo. Hata hao majirani hapo nadhani wangepata vya kusimulia. Na simu watu wangekuwa na rekodi kweli kweli, tungepata video nyingi kupitiliza. Lakini kwa huyu jamaa ametumia ustahimilivu, amemchukua tu mke wake kimya kimya pale wakaondoka, na japokuwa watu walikuwa wanashangilia na nini, lakini kinyamwezi tu mshikaji amemchukua mkewe na kuondoka. So hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinatokea tokea baadhi ya maeneo, lakini kama nilivyokuambia kwamba tutajitahidi kuangalia au kufuatilia hii issue kwamba nini kili happen kiundani zaidi, na tutakuletea habari hapa hapa. Lakini ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako. Kwa mfano, labda wewe ndo ungekuwa huyu jamaa, wewe ndo ungekuwa mkeo sasa umemfumania, au wewe ndo ungekuwa umefumaniwa kama wewe ni bidada, nini ungefanya au una ushauri gani? Una kipi cha kuzungumza? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini bwana. Kama kwa tukio kama hili ambalo umeliona, labda umejifunza nini, unajitahadharisha na nini, au ni nini ambacho kimerun katika akili yako moja kwa moja baada tu ya kupata habari kama hii na tukio hilo jinsi the way lilivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.